Walaula fadlullahi alaikum, na laiti haingelikuwa fadhila za Allah kwenu nyie katika kuwapa mwongozo kama huyo aliokupeni na kuiteremsha Qur'an, wa rahmatuhu, na huruma wake kwenu kwa kumtuma Muhammad alayhi sallallahu alaihi wasallam kwenu kama mtume awafunze sheria kama hizi. Kama singelikuwa mwongozo wa Allah na maelekezo ya mtume kuwafunza kama haya aliyoeleza Mwenyezi Mungu, latabatumu shaitana illa qalila, wangelimfuata shaitani watu wengi miongoni mwenu isipokuwa wachache. Lakini kwa sababu Allah amekupeni mwongozo, mtauchukua huyu mwongozo, itakuwa ni sababu ya kujalia msimfuati shaitani kwa idadi kubwa. Mafuhumu ya aya, huyu mwongozo ikiwa hamkuuchukua, wengi mtamfuata shaitani. Huyu mwongozo wa jambo linapotokea kwenye dini, hamkumuuliza mtume, hamkuwarejelea wale wenye elimu miongoni mwenu, kama hamkurudia kwenye huyo utaratibu, wengi mtamfuata shaitani. Haya ni maneno ya Mungu yako wazi. Sasa leo tukubali kuwa wafuasi wa shaitani tunapofuata mitandao inayozagazwa habari na sisi tukazifuata bila kurudi kwa wasomi wa dini, wafuasi wa shaitani tumekuwa. Hayo ni maneno ya Allah. Waislamu, nani kati yetu katika nchi ya Burundi kwa wiki hiyo iliyopita mpaka leo hakupigwa na msangao na kupatwa na jazba ya habari ambazo ni ndoto, hazipo kabisa, lakini zimewafanya watu mpaka wamezusha vita. Hazipo kabisa kwamba Waislamu Burundi wameziwiliwa kutoa adhana. Subhanallah, habari hizi zimetoka wapi? Nani alisema? Eti wewe Muislamu uko msikitini, uko na shekhe, uko na kiongozi, badala ya kumrejelea umuulize hizi habari zinasemwa kwamba tumeziwiliwa kutoa adhana, ni kweli? Hii unaacha, unafata zile habari za shaitani zinaletwa kwenye mtandao, unalipuka, unasukuma kwa mwingine, mwingine anasukuma kwa mwingine, mwingine kwa mwingine, moto unalipuka, umma unaonekana kwenye alert wakati hakuna kitu kabisa. Waislamu, huu ni ujinga mkubwa sana. Wallahi, watu wenye busara wakitushikia wataona watu wako na akili. Mpaka tunapelekea vyombo vya habari vya kimataifa vinaeleza kwamba serikali yetu ina matatizo na Uislamu, wakati jambo hili hakuna. Hakuna. Nani analeta habari kama hizi? Na kwa nini zipate nafasi baina ya Waislamu? Kwa nini zipate nafasi habari kama hizi kwamba Waislamu wamezuiliwa kutoa adhana, jambo ambalo si kweli wala halipo? Waislamu, la kusangaza, eti kuna wakuta watu wengine ni mijinga kama wale wanaotangaza hizo habari. Yeye hayuko Burundi, pengine yuko Tanzania, pengine yuko wapi, na yeye akipata anasukuma tu. Akija imwambii Burundi kuna mashehe, kuna wasomi wa dini. Wengine badala ya kufikiria kuna wasomi wa dini kule, hebu kwanza tuulize, na yeye anaunga mtandao na anaanza kutoa matusi. Subhanallah, huyu ni ujinga na upumbavu mkubwa kabisa, mbali na Uislamu wetu. Imamu Al-Bukhari wa Muslim wamepokea hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Kafa bilmar'i ithman, yatosha kuwa madhambi kwa mtu kila anapopata habari anaizungumzia. Madhambi yatosha kwa uongo. Katika riwaya hiyo hadithi, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samia, yatosha kuwa uongo kwa mtu pindi anapopata habari tu yoyote tu anaanza kuiongea, kwake ni uongo, ameongea uongo na mbele ya Mungu ataandikwa muongo.
Kumbe ndugu zangu Waislamu, Uislamu uko mweupe, dini imetuacha peupe, mafunzo ya dini yako wazi. Amri hiyo ilitoka wapi? Kwenye risala gani iliyoandikwa? Waziri alisaini siku gani kuwakataza watu kutoa adhana? Aliyasema lini mpaka iwe leo ni tatizo lihamishwa huku na kule? Tuache kwenda nyuma ya shaitani, tusende nyuma ya shaitani kama alivyosema Allah, lataba'tum shaitana illa qalila, wengi wenu mngekuwa wafuasi wa shaitani kama hamngepata muongozo huyu wa kurejea kwa mtume na kwa wajuzi miongoni mwenu. Leo mko na wajuzi, bali kinyume yake wale wajuzi ndio wanaonekana wajinga maskini. Wajuzi ndio wanaonekana wajinga kwa sababu hawakwenda na habari za barabarani. Waislamu lazima muwarejeshe vijana wenu kwenye njia iko sawa. Haya maradhi yameibuka kwenye jamii ya watu kufikiria kwamba mitandao inawanukulia habari nzuri. Wallahi mtaudhuru Uislamu, mtaudhuru Uislamu kwa kiasi ambacho hamtegemei. Allah atulinde na hali kama hiyo na atuepushe na madhara ya kila anayekuwa na nia mbaya ya kuudhuru Uislamu.